Yesu akawa na wanafunzi wake, safari inaanzia hapo, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo ya Wagerasi. Wanafunzi wakafikiria ni safari ya kila siku ya kihuduma, wakaingia kwenye boti. Lakini kumbuka ya kwamba safari hii ilibeba matukio kama mawili makubwa. Kwanza, anapoambia tuvuke mpaka ng'ambo, Yesu anajua kwa nini, wao hawajui kwa nini. Tukio la kwanza, wameingia kwenye boti, wanaanza kuvuka kuja kwa Wagerasi. Biblia inasema bahari ikachafuka. Ni sawa, si sawa? Vitu vikaanza kuharibika. Sasa hiyo tunayoita bahari ina sifa ngapi? Tatu. Ndo bahari ya Tiberia, si ndio? Ndo ziwa Galilaya na ndio mto Yordan. That means it combined three forces of marine power. Bwana asifiwe sana. Kwa tulio Dar es Salaam tunagundua ya kwamba tuko kwenye mji hatari mno from marine power. Kwa hiyo ili ziwa, hii bahari ya Tiberia ambayo ndio ziwa Galilaya, ambayo ndio mto Yordani unapita katikati yake. So utagundua ya kwamba Yesu aliposema tuvuke, wakaingia kwenye boti. Tukio la kwanza linalowapata ni kuchafuka kwa ziwa na bahari. The forces of darkness manipulate what? The ocean. Katika kiwango ambacho Biblia inasema walikuwa karibia na kufanyeje? Na kuzama. Nitakuonyesha kwa nini. Kwa nini hicho kitu kilitokea according to the biblical point of view and spiritual meditation. What happened? Bwana asifiwe sana. Pakachafuka. Siri kwanza, hii ni bahari namba 1, hapo hapo ni ziwa namba 2, na hapo hapo ni mto namba 3. So it combined three forces: river spirits, what? Ocean spirits and what? Lakes spirits. Sasa Yesu anasema tuvuke kwenda ng'ambo. Cha kwanza kilichokutana nacho is a spirit reactions. Spirit react because spirit knew the mission behind the journey. Yani zile roho zilijua ni mpango upi Yesu alionao kwenye safari yake. Kwa hiyo zilikuwa tayari kukatisha ile safari barabarani. Nitakuonyesha kwa nini. Bwana asifiwe sana. Zikawa tayari kufanyaje? Kuikatisha ile safari. So it manipulate the ocean, the river and what? And the lake. Alafu Biblia inasema wanafunzi wakaogopa, Yesu akaukemea upepo. Ghafla pakawa shwari kuu. Muujiza wa kwanza. Kwa nini? Kuna siri nyuma ya mission ya safari ya Yesu. Biblia inasema hao wakafika ng'ambo. Biblia inasema hata wanafunzi wake wakafanyeje? Wakamwamini. Yesu amefanikiwa tu kuvuka kuingia wapi? Dekapoli. Mtu wa kwanza kumtokea ni mtu mwenye pepo, huyo Mgerasi. Na Biblia inasema, na nitakuonyesha, Yesu hakufanya huduma yoyote Gerasi isipokuwa huyu jamaa. Ghafla maandiko anasema akamtokea. Unajua majibizano ya huyu Mgerasi na Yesu? Kwanza alipomwona Yesu akakimbia, akafanyeje? Akasujudu. He bowed. Marko 5:6 inasemaje?
Na alipomwona Yesu kwa mbali,
Alipomwona Yesu kwa mbali akakimbia akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akisema, nina nini nawe Yesu?
alipiga mbio akamsujudia. Akapiga kelele kwa sauti kuu akisema, nina nini nawe Yesu,
Nimeanza kukuzuia kuanzia huko ulipotoka. I was expecting you to postpone your journey. Nina nini na wewe? I have been stopping you from where you come from. Kwani Yesu amejitambulisha kwake? He saw him from far. Basi nina nini na wewe? Yaani kana kwamba ni kwamba hatujaanza kushindana sasa hivi. We are fighting each other from far away. Nina nini na wewe Yesu?
mwana wa Mungu aliye juu,
Mwana wa Mungu aliye juu, na kuapisha.
na kuapisha kwa Mungu usi.
Do you know, kwa mara ya kwanza pepo linamwapisha Yesu. Na kuapisha kwa Mungu usinitese. You know, kuna mapepo huwa wachungaji wanayatesa lakini hawayatoi. That's why you can find a demon. Unaanguka pepo leo, unaanguka kesho, unaanguka kesho kutwa. Lile pepo linateswa tu. Amen. Moto ukishuka linasisimuka hivi. Ah, naua, but they never come out.
Cha kwanza anamwambia Yesu, nakuapisha usinitese. There is a dimension of exorcism. You know exorcism? Elimu ya utoaji wa mapepo. What it takes for demons to come out. Madam, it's not about in the name of Jesus come out. Iliwagomea Paulo, iliwagomea nani? Wale wana wa Skewa. Wakasimama wakasema kwa jina la Yesu Kristo yule anayehubiriwa na nani? Na Paulo, mtoke mtu huyu. Wakasema Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, ninyi ni kina nani? Pepo likakataa. Kuna mapepo huwa tunayatesa lakini kwa kweli hayatoki. Anaweza akaanguka hadi chini pa. Wewe ukafikiri limetoka. But kwa kweli dimension ya power ulioiachia ni kumtesa tu. Cha kwanza huyu pepo anamwambia Yesu, nina nini na wewe? Hii sio statement ya sasa hivi, maana yake we are fighting you from the ocean. We are fighting you from the river. We are fighting you from the lake. And we expect you to postpone to come. And why are you coming? Nina nini na wewe? Kumbuka Yesu hajakemea, ni amefika tu ng'ambo. Hajaongea chochote, ni ile ametokea tu ng'ambo. Pepo linasema namna hiyo. Mstari wa 8
Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu.
amemwambia mtoke mtu huyu, endelea.
Akamuuliza, jina lako nani?
Akamuuliza jina lako nani?
Akamjibu, jina langu ni Legion,
Akamjibu jina langu ni Legion. Pepo lenyewe linajieleza, I have name. Jina langu ni Legion.
kwa kuwa tu wengi.
Kwa kuwa tu wengi, yani we have combined the forces of darkness. Sio mimi mwenyewe, we are forces. Bwana asifiwe sana. We are forces. Kuna watu wana pepo mmoja umesaidiwa sana. There are men who are operating with forces of darkness. Forces.
Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile.
My God, that's where my point is. Sema, don't take out. Sio kwa huyu mtu. Hata kama utamweka huyu mtu huru, tunaomba usitutoe kwenye nchi hii. You can come. Swali langu nataka nikuulize ni kwamba kuna uhusiano gani kati ya huyu mtu na nchi? Tuko pamoja? Hivi mnajua kuna watu ambao vita mlionayo ni ya taifa lenu. Yani that spirit you are fighting with is connected to the land you are standing. Wewe hujawahi kujiuliza kwamba kwa nini Tanzania watumishi wa kweli wa Mungu wanainuka wakifika level fulani, you don't see them again? Forces of darkness in the land. Miungu iliyo katika nchi. Ubaya ni kwamba hata baba zetu walioinuka wakuandaa wanajeshi wa kuwaombea. Wanajeshi waliokuwa wanazunguka watumishi wa Mungu walikuwa wanajua ni wakupokea tu. Kumbe hawakujua ya kwamba wanahitaji kufanya kazi kubwa sana kuwasimamisha wale makuhani wao. Ndio maana makuhani wao walipopigwa na wenyewe wakapigwa, wakakimbia. Hawakutokea watu wa kuwashika mikono kwamba we will intercede until Peter come out from the prison. Tutaomba mpaka Petro wetu atoke wapi? Gerezani. We will never run our Peter. Oh. Hatutamkimbia Petro wetu, tutamuombea mpaka atoke gerezani. I was in a certain ministry, walinialika kwenda kuhubiri a prophet. And wakati wanasoma risala, sio nilikuwa na nani? Nilikuwa na wewe? Yes. Wakasema namna ambavyo mchungaji wao alikuwa anazimia. Amen. Yaani washirika wanasoma risala wanasema tunamshukuru Mungu aliyotupitisha mahali pagumu sana, pamoja na mambo yote tunakumbuka nyakati ambazo baba yetu alikuwa anazimia. Yaani kama naongea na nini na mimi nazima, mnanichukua mnaenda kunipepea, alafu unitoroki. We, it needs the heart of God to be that person. Wakati wanasoma pale, I kneel down and say God, niliinamisha kichwa changu nikasema Mungu, hata kama mtumishi ana madhaifu kiasi gani, hard people. Yaani huyu mtu alikuwa na watu. Ingawa wako waliomtoroka wakamwacha obviously, lakini wako waliostahimili na yule mchungaji wao. Wakati wanasoma ile risala wasema mchungaji wetu alikuwa anazimia. Yaani kama anahubiria namna hii afu anazimia, wanazunguka. And he's the greatest prophet, wanamchukua, wanaenda wanampepea, wanafanya maombi mpaka anarudi tena. Alafu he's still the pastor. Hebu jiulize hilo swali, wewe hilo jaribu ungeliweza. Mimi kuna watu nawaangalia hapa msingeweza. Mnafuatana Daniel because he's a superman in the spirit. So I have a man of God, very superman. You are a fool, you are a fake. You don't even deserve to call yourself by my name. You don't have even love. Ukiwa una upendo wote wenye sababu, that's a fake love.
Pepo hili linamwambia Yesu, sisi tu wengi, hata kama utatutoa, please usitutoe kwenye mji huu. Kwa hiyo utagundua kuna kitu Yesu anakitafuta kwenye huo mji. Endelea kusoma, nitawaonyesha vitu vichache.
Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha.
Palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha.
Pepo wote wakamsihi
Pepo wote wakamsihi, wakamuomba wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao.
wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa.
Kwa mara ya kwanza in the ministry of Jesus Christ he obeyed demons. Akawaruhusu akasema, ni heri huyu mtu awe huru, lakini muingilieni nguruwe. Pepo wote wakaenda wakaingia kwa nguruwe zaidi ya elfu ngapi? 2,000, si ndio? Wote wakakimbia baharini wakafa. The same spirit ambazo zilikuwa zinamzuia Yesu kwenye bahari, the same spirit ambazo zilikuwa zinamzuia Yesu kwenye mto, it feed themselves with the blood of the pigs. Unajua kuna watu wanasema hatuli nguruwe kwa sababu waliingiliwa na mapepo. Nguruwe walikuwepo hata kabla pepo. Haleluya. Sijui unanielewa. Na walioingiliwa ni wale 2,000 na wote walifia wapi? Kwa hiyo niache nile nguruwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Kwani uliambiwa wale nguruwe walienda mtaani? No. Biblia inasema nguruwe wote wakaingia baharini wakafia huko
Wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini.
kwa spidi. Ehe.
Wapata 2,000 wakafa baharini.
Ehe. Wakafa baharini.
Wachungaji wao wakakimbia, wakaeneza habari mjini na mashambani.
Ehe. Ehe. Mashambani.
Watu wakatoka walione lililotokea.
Wakaja kushuhudia ule muujiza, maana ujamaa Biblia inasema alikuwa akitandika watu. Hakuna mtu anayepita hapo kwa kibali chake. I can show you who was the man. I want to show you who was this man. Yaani huyu ni nani mpaka pepo wote wa mji. You know, the whole demon of the city was in the same one man. Who was this man? Huyu ni nani? Bwana asifiwe sana. Yaani pepo wote wa mji wa Dekapoli na Gerasi wako ndani yake. Who is the man? Read the Bible.
Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi.
Wakamwendea Yesu, wakamuona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi, wakaogopa.
Wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza ni mambo gani walioyapata
Na wale waliokuwa wameona wakawaambia hao Wagerasi muujiza uliotokea yule mwenye pepo na habari za nguruwe.
yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao.
Wakaanza kumfukuza Yesu. Nilifikiri wanafurahia ndugu yao amefunguliwa. They start to chase Jesus Christ out of the city. Ondoka, hatukutaki. Ondoka, hatukutaki. Ujumbe wangu sio hapo bado, tuendelee.
Naye alipokuwa akipanda chomboni,
Yesu akasema hamna shida, kilichonileta Gerasi ndio hichi tu. Anaingia kwenye boti.
yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba
Akamwambia, Bwana, mimi umeshanifungua pepo hapo, unaniachaje? Na mimi nakufuata Bwana, tuende huko unapoenda, umeshanionyesha njia. Hapo ndio ujumbe wangu ulipoendelea.
lakini hakumruhusu, bali
Yesu akumruhusu. Sikiliza ujumbe wa Yesu aliomwambia huyu jamaa.
alimwambia, enenda zako nyumbani kwako
Enenda zako nyumbani kwako kwa watu.
kwa watu wa kwenu.
Yani nimekuja, huu mji wote wa Dekapoli ulitakiwa muinjilisti wao. You are an apostle of the city. And yet an apostle of the city was a possessed man. I don't know if you are here. Yani mtume wa mji ndio mtume mwenye pepo. Kwa hiyo Yesu alipoangalia namna gani ataikomboa Dekapoli, alimuona mhubiri wa Dekapoli ndio possessed. Na safari yake ya kuja Dekapoli, main purpose is to redeem just one man. Nani ajuaye ya kwamba ndio chanzo cha haya makanisa yote huko? Sasa angalia Yesu anamwambiaje?
Anamwambia, enenda nyumbani kwako kwa watu wa kwenu,
Nimekuja kukuokoa, sio kwa ajili ya mataifa mengine, for your own people.
kawahubiri ni mambo gani
And go and be a preacher.
Oh, yes.
I don't know if you get me.
Aliyokutendea Bwana na ni jinsi gani alivyokurehemu. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli
Malaka shepradakatas.
na mambo gani makuu Yesu aliyomtendea. Watu wote wakastaajabu.
Maliko pradika shatae. Watu wote wakashangaa na wakaamini. That's the church beginning now.
Kwa baadaye Yesu alikuja Dekapoli huku kutembelea wana wa kiroho waliozaliwa kwa mtu mmoja aliyetendewa muujiza. Angalia, Dekapoli nzima inatakiwa isikie neno, lakini mhubiri ndio mwenye pepo. The man who was the revival of the city was possessed. Now utagundua ya kwamba the man was in a cage of the old spirit of the city. Hii ni kuonyesha kwamba shetani hafungi vitu ambavyo havina hatima. If you see Satan fighting you, you have something. If you see Satan manipulating you, you have something. There is something in you that God sees. Kuna kitu Mungu anakiona ndani yako. Huyu ndiye mhubiri anatakiwa hubiri Dekapoli yote. Huu muujiza usiuchukulie wa kawaida, lakini ndio mhubiri mwenye pepo wa mji mzima. Yesu alipolitoa lile pepo kikafuata, akawa mhubiri. Do you know what does it mean? Listen, nataka niachie kitu hapa. Any spiritual deliverance, any genuine deliverance will lead you to the serious spiritual assignment. Mungu yoyote aliyekufungua asiyekupa kazi ya kufanya was not a genuine God. If you see God deliver you, he has an assignment for you. If you see God heal you, he has an assignment for you. Watu wataka wafunguliwe tu warudi kwenye dini zao. That's not God. Ufunguliwe tu utendewe muujiza uendelee na maisha yako. That's not God. Any genuine deliverance must brought you to the serious assignment. Dr. Lilian hapa alikuwa na vita ya hatari. I don't know if you remember. She had a very chronic problem, chronic disease. Hawezi kutembea hata kufanya. God heal her now. You see, Mungu amekuponya ili nini? Huyu jamaa wa Dekapoli alipofunguliwa akawa mtume wa Dekapoli. Dekapoli nzima hii unaoiona, akapita mji kwa mji. Mnanijua nilikuwa kichaa, nimekutana na Yesu, Yesu anayebadilisha, Yesu anayeponya. Ghafla kanisa la Bwana likasimama. I was trying to show you the journey, tuvuke mpaka ng'ambo. Haikuwa kwa ajili ya mji mzima, is for one man. Is to assure you any spiritual assignment start with one man. It's not only for assignment yote ya kiroho inaanzaga na mtu mmoja. Unajua Mungu alianza na mimi nikakutana na wewe. Na ndio maana wewe huwezi kunikatia mimi tamaa. It started with me first. When he appeared to me, I was alone in my bed. Any spiritual assignment start with one man. Now, kwenye mji huu evangelist tuombe nini? Aliboshakata. Is a time we can fight marine spirit. Pray in the spirit right now. I defeat it. Every marine spirit, demonic forces, wherever you are watching me right now, I declare by God's grace, in the mighty name of Jesus, roho yoyote chafu inayozuia utume wako, inayozuia familia yako, malibo shata rabasai. Angalia huyu jamaa alikuwa amebeba ndoto za taifa, lakini kuna roho zimemkamata, kuna spirit zimemkamata, falme za bahari, marine spirit, marine spirit, we come against you, we destroy you now, we destroy you now, we destroy you right now. Roho yoyote ya kigerasi, mapepo yote yaliyokaa kwenye malango ya nchi, kwenye malango ya taifa, kwenye malango ya Dar es Salaam, kwenye malango ya Mwanza, yanayozuia watumishi wa Mungu, I defeat you by power. Ehe, ehe, ehe. I come against you. Ewe nguvu ya giza unaopita kwa maji, ewe nguvu ya giza unaopita kwa maziwa, ewe nguvu ya giza unaopita kwa bahari, I fight against you. Maso breketa robo shabradikata zelibre.